Wakati wa mapambano ya kutafuta uhuru wa Tanganyika na baadaye tukapata taifa huru la Tanzania, wanawake walikuwa nguzo muhimu sana katika mapambano dhidi ya uhuru na baadaye kuwa mchango mkubwa katika Chama cha Mapinduzi CCM na serikali baada ya uhuru. Leo hii na kufahamisha juu ya mwanamke kinara wa mapambano dhidi ya uhuru wa Tanganyika na mwenye mchango mkubwa katika siasa za Tanganyika na Tanzania. Kabla sijaenda mbali zaidi, nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe. Hebu fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Mimi ni Charles Kombe. Mnamo Juni mwaka 1926 katika ardhi ya Dar es Salaam alizaliwa binti mrembo aliyepewa jina la Titi Mohamed Salum Mwandwaga. Baba yake aliitwa Bwana Mohamed bin Salim na mama yake aliitwa Hadija bin Salim. Wazazi hawa wote walitokea Rufiji mkoani Pwani. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa mbuzi na ng'ombe na mama yake alikuwa mkulima. Kutokana na maisha wakati ule, baba yake alikataa kata kata mwanaye Titi asiende shule kwa hofu ya kuwa angekuwa kafiri, yaani hofu ya mzee ni kuwa mwanaye angeweza kubadilika na kuacha kuamini katika dini yake ya asili ya Uislamu. Isivyo bahati, baba yake Titi alifariki dunia wakati Titi akiwa na miaka 9 pekee, na mama yake akaamua kutumia mwanya huo kumpeleka Titi shule ya wasichana ya Uhuru ambako alisoma hadi darasa la 4. Akiwa na umri mdogo wa miaka 13, Titi aliolewa na mwanaume mzee ambaye angeweza kuwa hata baba yake. Akiwa na miaka 14, Titi alijifungua mtoto wa kike aitwaye Halima ambaye baadaye alikuja kuolewa na mzee Idi Hamis, mshambuliaji hatari wa zamani wa Cosmopolitans, klabu ya kwanza kutoa ubingwa Tanzania, ambapo walikuwa wakiishi mtaa wa Sikukuu na Udoe na kubahatika kupata watoto watatu wa kiume. Baadaye Titi aliachana na mume huyo mtu mzima ambaye alikuwa ni baba wa Halima, mume ambaye hakuwa chaguo lake. Titi alianza kuwa maarufu angali mdogo alipokuwa kiongozi wa ngoma za Maulidi ambazo zilimjengea uwezo wa kujiamini na hivyo akawa maarufu kwelikweli. Karata ya ndoa akaicheza tena kwa mara ya pili, na wakati huu Titi aliolewa kwa mara nyingine na dereva teksi aitwaye Bobby Seleman baada ya ndoa yake ya kwanza kusambaratika. Sasa TANU ilipokuja kuasisiwa mwaka 1954, Schneider aliyekuwa mmoja wa viongozi wa chama cha TAA ndiye aliyemleta Bibi Titi Mohamed katika TANU pamoja na wenzake akina Tatu binti Mzee na wanawake wengine ili kuipa nguvu TANU mbele ya makundi ya wanawake waliokuwa nyuma wakati huo. Schneider Plantan ndiye aliyesimama kidete kuwaleta vijana wasomi katika chama cha TAA ili kuondoa wazee wa mwanzo waliokuwa wamechoka na kuifanya TAA isifanye siasa za maana za harakati kwa ajili ya ukombozi wa Tanganyika. Hii ilikuwa mwaka 1950. Mwaka 1955, wakati safari ya Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa inatayarishwa, ugomvi wa Boy na Bibi Titi ulipamba moto. Boy akimlaumu Schneider kwa kumuingiza mkewe kwenye siasa na harakati za kudai uhuru. Wakati huo Bibi Titi na wenzake wako katika heka heka za kuhamasisha wananchi kujiunga na TANU. Bibi Titi aliwaambia wananchi katika mkutano huo kuwa Boy mwenyewe ambaye ndiye mume wake ndiye aliyemruhusu kujiunga na TANU na tena ndiye aliyemnunulia kadi ya uwanachama. TANU pia ilimwandikia barua amsaidie mambo ya TANU, lakini mwisho safari za Titi zilimshinda mumewe. Titi aliongeza kuwa alikuwa anakaa nje ya Dar es Salaam hata miezi 3 na akirudi haka